Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndio kuna tumekutana kupitia nafasi zote ambazo tunatenda kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RUSHAYNA. RUSHAYNA bana, nadhani siku ya jana niliweza kuletea taarifa ambayo alifanya Haji Manara. Haji Manara aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram akiandika ujumbe mrefu kweli kweli kwamba anamshukuru sana mwanamke wake kwa sababu kuachana sio ugomvi. Na anakumwambia kwamba nadhani leo utashukuru kweli kweli kwa sababu Haji Manara au Bugatti amekutrendisha. Wasalimie marafiki zako na ndugu zako huko, waambie Bugatti ametrendisha leo. Ndio kauli ya kwake Mwijaku, sorry, Haji Manara ambayo aliweza kuitoa siku ya jana baada ya kumposti mwanadada RUSHAYNA kwenye page yake ya Instagram. Sasa mambo yamekwenda yamekwenda yamekwenda, na hivi karibuni ilikuwa ni, ngoja niangalie hapa posti ya RUSHAYNA ambayo ilikuwa akisherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Anakwambia ilikuwa ni kama siku kama sio saba hivi zimepita, alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa ameamua kuja kuposti na kusema kwamba akiwashukuru wale wote ambao waliweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa na kusema kwamba ana appreciate sana, ametimiza miaka 24, ametimiza miaka 24. Kwa hiyo dada bado ni mdogo sana, miaka 24 manake ni wa mwaka 1999. Just imagine mwanamke kama huyu ni wa 99. Ni mdogo sana bado, bado ni mdogo sana manake 2000 hapa karibu kabisa. Ni karibia na mwaka 2000, lakini ukimwangalia unaona ni mdada mkubwa. Si wanawake wanakuaje jamani? Maana wake huyu hapa ni mdogo wangu ananifuata karibia mara sita, lakini ndio hivyo, ana miaka 24 kwa sasa na nakwambia yuko very very sexy, mtoto wa watu ni mzuri. Sasa kwenye comments bana ndo akazua mabaraa, watu wakaanza kumwambia kwamba uliona ule ujumbe ambao aliuandika Haji Sunday Manara kuja kwako. Uliona ule ujumbe ambao alikuwa anaandika huyu mwamba akikutakia heri, akikwambia heri ya kuachana kwema na maisha yaendelee kama kawaida, ila msije mkatengeneza chuki, maana yeye anakufikiria anakuwaza muda mwingi. Kuna huyu hapa anaitwa Saida akamwambia kwamba nasemaje, wewe ndo roho ya Bugatti, wewe ndo roho ya Bugatti na wewe ndo mwanamke pekee ambaye Bugatti ameshindwa kumove on. Alafu akacheka kwamba wewe ndo roho ya Bugatti na wewe ndo mwanamke pekee ambaye Bugatti ameshindwa kumove on. Bugatti ameshindwa kuamka kabisa na kusema kwamba mimi mwanamke naachana naye. Ameamua kustick na wewe, ameamua kubaki na wewe na ameshindwa kumove, bado anakupenda, anakuhitaji kweli kweli. Huyu hapa RUSHAYNA akaja akamwambia kwamba huyu hapa Saida alisema kwamba wewe ndo moyo wa Bugatti. Akasema kwamba basi nombeni nipewe maua yangu tafadhali kwa hili. Nombeni nipewe maua yangu kwa sababu inaonekana yule mwanaume nimemkamata kweli kweli na amekamatika, hana ujanja kwangu. Nombeni nipewe maua yangu tafadhali kwa hili. Huyu hapa Saida akasema kwamba hayo hapo ndugu yangu, shindo wewe tu jamani. Huyu hapa Mobeto akasema kwamba thank you. Mobeto to the top akasema kwamba RUSHAYNA umeambiwa thank you. Utafatwa DM wewe, haya endelea au tukupeleke polisi, maana hachelewi kuja kuwasha radi. Wanasema kama siku hizi miaka 20 ndo wanaonekana wazee, ila hawa wa miaka 40 kila kina Kajala wako very sexy na visura vyao vya kitoto. Wewe una miaka 24 alafu una sura ya hivyo. Huyu hapo RUSHAYNA akamwambia kwamba tuna mambo ya kiutu uzima kuliko hao watu wazima wenyewe. Wanafikiri tutaacha kuonekana wazee kwa sababu tuna mambo yetu ya kiutu uzima. Basi kwamba thank you for seeking us. Akaja kumwambia kwamba na bado basi kwamba umeona ule ujumbe wa Haji Manara. Ngoja nikamuulize Bugatti kama una miaka 24 kweli, maana nyewe wanawake ni waongo. Mwanamke anaonekana ni mkubwa halafu nasema na miaka 24. Wasema miaka 24 which where, ila wabongo bana, ukisema upo na miaka 31 Manara atakufanyia kwa mfano. Wasema kwamba dada una miaka 24 tena jamani, tulisema una miaka 30. Wasema au tufanye 42. I'm not like those wale wasanii ambao wana fake miaka please. Mimi naishi maisha yangu na wala sije kufeki maisha. Na kama ningekuwa na miaka 19 ningeandika my age doesn't have any business with anybody. Nasema hata aibu hauoni. Miaka 24 wewe mwanamke mkubwa hivyo na miaka 24. Mimi na miaka 30 but tukikaa mimi na wewe, wewe umezeeka. Wasema kweli kabisa kuzeeka ila sikatai, ila kufeki miaka kisa wanadamu mimi siwezi. Miaka yangu ndo hiyo, nina miaka 24.
Basi kwamba Bugatti bado anakupenda, kama vipi mrudie, tunakuomba urudi kwa Bugatti, anakupenda sana. Basi kwamba it was not fair, binti mdogo hivi kumbe uliolewa na miaka 23, wakati Bugatti anakuacha ulikuwa na miaka 22. Sasa ndo nini sasa? Basi kwamba mimi na homeboy wangu ashukuru sana kwa kweli, umependeza. Na hiyo picha zako ulizopiga umewaka kweli kweli dada, uko vizuri mno. Ndo nakupenda sana lakini pia mwanamke wewe. Wasema mihogo next weekend nikumbushe. Wasema kwamba RUSHAYNA, naomba pitia hapa usome huu ujumbe kwa moyo wa huruma. Ukiwa kama mwanamke kumbuka kuna leo na kesho. Muonee huruma yule mtoto wa mwanamke mwenzio. Unajua fika anakupenda na unaendelea kumuumiza kwa posti kama hizi. Tafadhali tunamhitaji bado Manara wetu. Kuwa na moyo wa huruma. Achana na sifa za propaganda za mashabiki. Mlani shetani, kuwa na moyo wa huruma. Punguza hizi posti za aina hii, japo mpaka umpate mwingine atakuja kujiua yule mkaka. Msaidie, acha kufanya hivyo. Anakupenda sana Bugatti na Bugatti yuko tayari kwa lolote kwa ajili yako. Naomba muonee huruma, anakupenda sana. Wasema kumbe Manara alikuishi kiakili mkewe asijue kama bado anataka, ila wewe unajua tumekosea Bugatti, tumemfunga midomo. Nijibu basi ni vime jamani, mimi nakupenda sana, wewe mwanamke nakupenda sana. Natamani ungenijibu na mimi nikajisikia burudani kweli kweli. Mimi nakupenda sana RUSHAYNA. RUSHAYNA pisi ya Haji Manara. RUSHAYNA pisi ya Haji Manara. Wasi kwamba du, ama kweli wanawake tuna changamoto sana. Kwa hiyo sasa hivi RUSHAYNA unaamua kurusha vijembe kwenda kwa huyu mwanamke. Haya bana, acha tuone hizi mambo zitaishia wapi. Acha tuone haya mambo yataishia wapi. Mambo ni mengi, mambo ni fire. Wasi kwamba yote kwa yote hatuna shida naye kabisa sisi. Pambana na hali yako, kila mmoja apambane na hali yake. Bugatti apambane na maisha yake na wewe pambane na maisha yako. Ukweli ndio huo, kila mmoja atashinda mechi zake. Hivyo hakuna chochote cha kubadilisha uhalisia. Wasi kwamba kwani Marioo okay, wameingia mada nyingine ambayo haipo. Wasema kwamba Bugatti anakupenda, kama vipi rudianeni muweze kutengeneza familia yenu na nyie muwe na familia ambayo ni bora. Acheni kuwa na chuki ambazo hazina maana yoyote. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Tuna maoni gani? Comment hapo chini, tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi.